Mradi wa SWIOFish ni mradi ambao unafanya kazi kwenye wilaya tano za mfano. Kwenye mkoa wetu wa Tanga tumebahatika kupata wilaya tatu. Wilaya ya Tanga tumepata Mkinga na Pangani. Wilaya nyingine ni Bagamoyo na Lindi. Mradi huu lengo kubwa ni kuwajengea uwezo wananchi wa kuweza kutambua usimamizi na kushiriki katika usimamizi wa rasilimali za uvuvi. Kwa hiyo usimamizi shirikishi tunasema ni kwamba jamii pamoja na serikali na wadau wengine wanashirikiana katika kusimamia. Kwa wilaya yetu ya Tanga, mradi huu unafanya kazi kwenye kata mbili, kata ya Chongoleani na kata ya Mabokweni. Na sababu kubwa ya kufanya kazi kwenye kata hizi mbili ni kwamba eneo letu la bahari limechukuliwa na hifadhi ya Marine Park, Tanga Celacanth Marine Park. Kasoro hizo kata mbili ya Chongoleani na Mabokweni ambayo ina jumla ya mitaa mitano, hiyo iko nje ya Marine Park. Na mradi huu ndio unafanya kazi katika maeneo hayo kuwajengea uwezo wananchi ili waweze kushiriki kikamilifu katika usimamizi shirikishi wa rasilimali hizo za uvuvi.
Katika programu ambayo inaendelea hapa Nyinda kwenye kikao chetu ni mojawapo ya kutunza rasilimali za bahari ambayo mojawapo ni mikoko. Na watu waliokuwepo humu ndani wengi ni mojawapo ni BMUs ambao wao wanahusika moja kwa moja na utunzaji na uzalishaji wa mikoko kule. Kwa hiyo tukasema kwamba na sisi tujenge uwezo au tuongelee swala zima, kwa sababu tunajua kabisa endapo wasipopewa mafunzo haya yanaweza kusababisha uendelevu ule wa upoteaji ama utumikaji au uharibifu wa mikoko katika maeneo yao. Kama tunavyojua kwamba mikoko ni mojawapo ya rasilimali ya bahari, na ukiangalia mikoko kama mikoko ina faida nyingi nyingi sana. Faida mojawapo kwanza, inazuia kasi ya mawimbi ya maji au ya bahari, ambao mawimbi yakiwa makubwa sana inaweza kusababisha ile pwani ya bahari kuharibika. Hiyo ni mojawapo ya faida. Nyingine pia inaweka mazingira mazuri ya mazalia ya samaki. Kwa hiyo samaki wanapata kuzaliana kwa wingi.
Mradi wa SWIOFish ni mradi ambao tumepewa na watu wa serikali kwa kupitia wizara mbili za fisheries na za upande wa bara na visiwani. Kwa huku bara, Ministry of Livestock and Fisheries pamoja na kule Zanzibar Ministry of Natural Resources, Livestock and Fisheries waliweza wana component ambayo inawataka waweze kutengeneza vikundi kwenye hii phase 1 ya mradi wa SWIOFish kuelekea 2021. Sasa walitoa hiyo kazi kama consultancy service, na ilikuwa open, tukaomba kama CARE pamoja na watu wengine wanaitwa Economic and Business Foundation Tanzania. Wale watu wa Economic and Business Foundation walishinda kwenye ile consultants service, lakini sisi tuko pia kwa ajili ya kuwasaidia kama partners wao, na kwa kesi hiyo sasa wao ni sisi ni kama sub grantee kutoka kwao. Mradi kama mradi unatutaka tufanye vitu vitatu. Kitu cha kwanza tutatengeneza vikundi, kitu cha pili tutafanya need assessment kwenye hivi vikundi, na kitu cha tatu tutawajengea uwezo kwenye masuala ya uendeshaji wa biashara baada ya kwamba hivi vikundi vikiwa tayari vimeshatengenezwa. Na lengo ni kuweza kuchangia ile overall objective ya SWIOFish ya kuweza kuongeza, kuleta tija na kuongeza uchumi kwenye jamii ambao ni endelevu, ambao huu uchumi unatokana na wale wanajamii ambao wanatoka kwenye yale maeneo ya pwani.
Chomoka ni mfumo wa kidigitali ambao unatumika kwenye vikundi vyote vya kuweka na kukopa au maarufu kama vikoba. Tumekuja na mfumo huu kwa sababu ya kwamba watu waache kutumia madaftari na kuandika ili waweze kutumia mfumo wa simu. Yaani waingie kidigitali, waache analogia. Tumekuja na huo mfumo kwa sababu wanavikundi wengi wamekuwa wakiibiana au wanavikundi wengi wamekuwa wakiwa na sitofahamu za vikundi vyao, kwa sababu wengi wao tunapenda kuagiziana pesa kwenye vikundi, ambapo unaweza mtu akamwagiza mwenzie nipelekee pesa zangu kwenye kikundi, lakini zisifike au zikafika kidogo. Sasa anawezaje kujua kwa wakati ule ule kwamba pesa yangu imefika kidogo akiwa kwenye mfumo wa Chomoka? Kwa sababu Chomoka inatuma message baada ya kikao, ni rahisi kujua kwamba hisa nilizotuma zimefika kidogo au zimepungua, Au mkopo niliorejesha mwenzangu hajafikisha mahala husika. Kwa hiyo tukaleta mfumo wa Chomoka ili uweze kuondoa sintofahamu za wanavikundi wengi ili uweze kuwasaidia na wao pia.